Subiri simu hakuna. Utakuja basi pale tulipokubaliana hakuna. Najiuliza huyu mtu vipi tena kulikoni? Na masaa yenyewe ndo anazidi tena kupotea. Nikaona hapana, hebu ngoja kwanza niende bwana, changamke basi ndugu yangu.
Swaiba wangu, au na ulisema kweli na sio kama sijui umuhimu wa kazi. Lakini kaka, leo baba embe limedondoka chini ya mnazi. Baba hatari. Baba mwenyewe si unaona? Wewe ushazoea mimi baba napiga vitu kama hivi yu. Baba nina mtoto mbichi. Na mtoto nimemwambia naoa. Sasa hapa nataka aanze kuona kama vile unajua Muislamu sana, si unajua jua kabisa hapa ndoa ipo. Lakini baba nataka nipelembe tu nikipita ndaa kama kawaida. Baba mtoto kisu. Mdogo mtoto mweupe, mtoto ana utege. Mtoto Mungu kampa sifa zake. Juzi nakwambia nimemkosa hivi hivi. Yaani ile kitendo nimekaa, yo, gato mtoto tayari kashajilaza chali. E bwana ile nga, si ndio simu nasikia? Simu imeingia kucheki. Simu ya bosi nikaona kazi na mtoto nini bora? Nikaona baba bora kazi. Lakini leo leo hatoki. Saiba.
Mara mimi mwenyewe hapa nilipo kidogo unanichanganya. Lakini katika hili bwana mimi mwenyewe hata ningekuwa mimi lazima kwanza mtoto. Na kazi zipo tu.
Sho.
Na bosi mwenyewe tunamuweza yule.
Pita uko wazi. Wow. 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 Mambo. Karibu, mbona uko hivyo?
Asante.
Pili, sijakuzoea kuwa hivyo bwana. Tomwe. Ala kuni aibu bwana shemeji yako. Usiwe na aibu bwana. Huyu swaiba wangu anaitwa Tom. Sawa? Wala usiwe na wasiwasi sawa? Njoo kana shemeji yako. Mchochangamshe kwanza kidogo, nataka hapa first nikuchukulia kwanza kinywaji, nikuletee mambo yaendelee au sio?
Leo.
Kaa hapo mpenzi, wala usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Mpe zile stori zako zile nakujua. Swaiba yangu, usije ukasema oh bwana ndugu yangu, mbona hujaniuliza? Mimi soda yako naijua na soda ya mpenzi wangu naijua.
Mi sio mtu wangu lakini
Lete simu. Lete simu, lete simu.
simu yako.
Lete simu. Potea. Potea basi.